Hili ni penzi la maskini asiye na kitu pamoja na kijana ambaye anatokea maisha mazuri ama ana maisha mazuri, JUX pamoja na mrembo huyu hapa. Nyimbo ya JUX inawezekana ikaja kuwa nyimbo kubwa zaidi na ambayo itafanya vizuri kuliko kawaida. Kwa sasa hivi ina trend kwenye trending tab za YouTube na inafanya vizuri zaidi. Nyimbo inaenda kwa jina la Zaidi na iko under video production ya Hans Kana, akiwa ndiye ambaye ni muandaaji wa hiyo video Zaidi. Nyimbo inavyoanza inaonyesha kabisa ni mazingira ya hapa kwetu Tanzania, na kwa jinsi ambavyo ameweza kuitengeneza inaonyesha juu ikiwa inaonyesha paa za nyumba za Dar es Salaam ama mkoa mwingine wowote ule, lakini specifically kwa jinsi ambavyo pamepangana inaonekana kabisa ni Dar es Salaam. Na nyimbo inaanza kabisa huku JUX pamoja na crew ya watu watatu wote kwa pamoja wakiwa wameinama na wakiwa wanajaribu kutengeneza gari lao ambalo walikuwa wanajaribu kuliweka sawa. Inaonekana lilikuwa haliko vizuri zaidi, na mara ghafla akawa ametokea mrembo mmoja mzuri kweli, yes, na akawa anapita pale. Sasa kilichotokea ni kwamba mafundi wote wakawa wameshindwa kutengeneza gari yenyewe. At the end JUX akawa ameshindwa kuzizuia pia hisia zake na kuamua kutoka kabisa pale alipokuwa na kuamua kumfata mrembo ambaye alikuwa anapita pale. Kutokana na jinsi ambavyo inaonekana kabisa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatengeneza gari, gari ilikuwa iko vizuri, akawa ameshindwa kumfuata. So next time, yani siku nyingine, akawa ameamua kutoka kwake na kumfuata yule mrembo akiwa anatumia gari yake aina fulani hivi ya Mark X T 637 DNM, ambayo ni gari nzuri sana inayovutia of course. Na alipofika sehemu ilibidi aanze kuulizia watu, na kwa bahati mbaya ilikuwa ni sehemu ambayo haikuwa na mtu yeyote, ila alikutana na dogo mmoja hivi, kijana mdogo wa kiume. Ikabidi ampe simu aina ya tablet ili kumuonesha ile picha kama anaweza kumfahamu ni mtu wa aina gani na anakaa sehemu gani. So yule kijana akawa amempa maelekezo mazuri tu, na kwa bahati nzuri siku hiyo yule mrembo alikuwa ametoka nyumbani kwao na kwenda gengeni kwa ajili ya kununua vitu ambavyo vinaweza vikaenda kumsaidia kwenye mahitaji ya nyumbani kwao. So ikawa ni kidogo ni timing nzuri ya JUX. Wakati JUX anatoka kwenye ile gari na kwenda kumtafuta yule mrembo kule ambapo anakaa baada ya kuelekezwa na yule kijana, kwa bahati nzuri yule mrembo alikuwa anatoka naye gengeni na kuja nyumbani kwao tena. So kule kichochoroni JUX pamoja na yeye wakawa wamekutana ile bumper to bumper, na hapo ndipo ambapo wakawa wamefahamiana zaidi, ikiwa ni siku ya pili baada ya yule mrembo kumwona JUX anatengeneza gari na baada ya pia JUX kumwona yule mrembo anapita pale. Maongezi yalikuwa ni mazuri of course, na kwa bahati mbaya haikuweza kukubalika. Yule mrembo alikuwa amemkataria JUX, na inaonekana kabisa JUX alikuwa bado anatamani sana kuhakikisha kuwa kile ambacho alikuwa amepanga kumwambia basi kinatimia na yule mrembo anaelewa, lakini ikawa imekuwa ni tofauti kidogo zaidi. So alichokiamua kukifanya JUX ni kuweza kukubaliana na hali na kuondoka. Akawa ameondoka na yule mrembo pia akawa ameondoka. JUX tu akawa anaimba ule wimbo wa Zaidi, namna gani ambavyo yule mrembo ameweza kumpenda, lakini yule mrembo inaonekana hakukubaliana na kile ambacho kiliweza kuendelea. Of course, kwa mara nyingine pia JUX akawa ameamua tu kurudi kwenda kuhakikisha kuwa anaongea na yule mrembo, anaweka swaga zote hakikishe kuwa mrembo anatiki. Na kwa hapa inaonekana kabisa yule mrembo naye aliweza kukubaliana na kile ambacho JUX alikuwa anatamani awe nacho kuhusiana na hayo mahusiano, na akawa amemuita mrembo, akawa amekubali, akawa amekuja for the first time kabisa. JUX akawa ameanza relation na huyo mrembo, na inaonekana kabisa mpaka ifikia hatua yule mrembo akawa amekubaliana na yeye mpaka kumpa mkono. JUX alienjoy mapenzi kwa mara ya kwanza, na ndipo waliweza kukubaliana na kufikia hatua ya kuanzisha ulimwengu wa mapenzi. Mara JUX baada ya kubariwa, yes, ikawa ndo point ya kwanza kumshikashika, kumriwaza mara hapa na pale, kuhakikisha kuwa mapenzi yanakuwa mapenzi kweli, mpaka inafikia hatua nyakati za jioni sana, JUX anatoka nyumbani kwake na kwenda mahali ambapo yule mrembo huwa anafanya biashara.
Inaonekana ni miongoni mwa watu kama dada zetu tu mtaani ambao huwa wanafanya kazi ya kuuza biashara jioni jioni, wanachukua meza zao wanakaa nazo pembeni, wanaanza kuuza, kwa mfano miguu ya kuku, wale ambao huwa wanakaanga kuku, yes, wale ambao huwa wanauza karanga mtaani, na ilikuwa ndo kazi yake. So JUX ikabidi aende amtembelee sehemu ambapo anafanyia hiyo kazi, na kwa bahati nzuri pia akawa amebahatikia kufika sehemu ambayo alikuwa anafanyia kazi. Mapenzi yana nguvu na utajiri una nguvu zaidi kwenye mapenzi. JUX ilimbidi tu amchukue yule mdada. Mdada akawa anamhoji, vipi kuhusiana na issue zangu, vipi kuhusiana na kazi zangu hizi? JUX akasema achana nazo wewe, njoo tuingie ndani. Wakawa wameingia kwenye gari na kuamua kutoka pale ambapo walikuwa. Of course mapenzi yalikuwa ni mbashara sana, watu walikuwa na furahi ya furaha ilikuwa ni nzuri kuliko kawaida. At the end JUX akawa ameanzisha relation na mtoto ambaye ni mzuri pia, lakini pia kitu ambacho kimejitokeza kwenye hii video inaonyesha kabisa ya kuwa JUX alikuwa ni mtu ambaye ni wa matawi kidogo, halafu mrembo wangu alikuwa ni mtu ambaye ni wa maisha ya chini sana. So kilichotokea ni kwamba ilikuwa ni penzi kati ya maskini na tajiri, mrembo pamoja na kijana pia shababi wa kiume. At the end video ikawa maisha wakiwa wako kwenye gari wakiwa wanaenda kule wanapoenda, lakini mapenzi alikuwa ameshamiri na JUX alikuwa amekubaliwa kuingia kwenye ulimwengu huo wa mapenzi na binti mrembo. Of course hiyo ndo jinsi ambavyo video ilivyokuwa. Kwa ajili ya kupata updates zingine zaidi endelea kukaa na HBTV ukiwa nami HAS_BILLION. Hakikisha umesubscribe pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Hapo utakuwa unajihakikishia kupata kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza. Hili ni penzi la maskini asiye na kitu pamoja na kijana ambaye anatokea maisha mazuri ama ana maisha mazuri, JUX pamoja na mrembo huyu hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,